Kuhusiana na mambo ya mbinguni, ndio pale ambapo utakutana na Mungu wako. Vinginevyo utalia hadi machozi ya damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utalia hadi machozi ya damu, maana yale nayo yatafuta sio ule ufalme wa Mungu, ninatafuta yale ya kuzidishiwa. Sasa kama hayo niliambiwa nizidishiwe, na ninapotafuta ule ufalme, ninapoyatafuta hayo kwanza ya kuzidishiwa, ufalme wa mbinguni nani atanizidishia? Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya vice versa, tunatembea vice versa, tunaamini vice versa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu katika maisha yetu ni lazima tuweze kukibadilisha. Kuna mwelekeo fulani ndani yetu ili kwamba tukaweze kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi akazungumza kuhusu Suleiman asubuhi. Hebu Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba wakati alipotoa sadaka, sadaka ile Mungu akashusha moto na ukateketeza ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto huo si aliuona? Bwana Yesu asifiwe. Huo moto saa hii ulienda wapi? Twende katika kitabu cha Luka, Luka 21 mstari wa 34 na hadi 36.
Basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi
Basi jiangalie mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Bwana Yesu asifiwe.
na ulevi na masumbufu ya maisha haya,
Na ulevi na masumbufu ya maisha haya,
siku ile ikiwajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. 36.
Naam.
Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema basi jiangalieni mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Jiangalie moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Isije ikalemewa na ulafi, maana moyo hutamani. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huwaza. Bwana Yesu asifiwe. Inatamani tu mambo ya mwili huu, maana moyo ni nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na inawaza ya mwili huu. Ndani ya moyo kuna ulafi, kuna tamaa za mali. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kutuambia kwamba na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio kwenye shida, tumejaa masumbufu ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mioyo yetu imejaa sana masumbufu ya maisha haya. Masumbufu ya maisha haya ni kama nini? Uasherati, uzinzi, ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Umbea. Kuna watu ambao raha yao hawezi maliza siku moja bila kusimama mahali na kumsengenya mtu, na mtu huyo anajiita Mkristo. Bwana Yesu asifiwe, ambaye anaelekea mbinguni. Ni mbingu ipi tunayoelekea? Maana kuna jehanamu na kuna mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye hawezi maliza siku bila kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya vitendo vibaya, na anajiita ya kwamba mimi ni Mkristo, ninaelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea mbinguni kweli? Kuna msemo uliotolewa mtandaoni, tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutafika lakini tukiwa tumechoka, kwa sababu yale tunayoyaona, yale tunayoyapitia, yale tunayokukumbana nayo ni mazito. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ni Mkristo, wengi ni Wakristo makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ni Wakristo, lakini Wakristo wakiwa katika makanisa.
Wakute kule nje, utajua huyu ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine utawakuta katika hali mbaya, utawakuta katika maeneo mabaya, utawakuta katika wakifanya vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Je, hivyo ndio kile ambacho yule aliyekutuma utaenda kumwelezea? Bwana Yesu asifiwe. Siku nikirudi kule kwa yule aliyenituma, tumesema vizuri ya kwamba tukienda kazini tunaenda kufanya kazi, hatuendi kulala. Sasa kuna yule aliyetutuma kazini, na kazi ile ambayo alitutuma hatuifanyi. Je, siku akisema rudini, masaa ya kazi yakiisha, tutamwelezea nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama unadhania kwamba ni yale tu utakayomwambia? Kila kitu kitakuwa wazi, yale ambayo unayafanya kwa siri, yale ambayo unasema hapa sionekani, hakuna mwanadamu yeyote ambaye ananiona, hayo ndio utakayoyaona ya kwanza. Kumbe yako huku, nilikuwa nayaficha kule, huku anayowekwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kabisa mwenye anafanya haya njia yake ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata hili lilinakiliwa, unasema ya kwamba hili nilijificha ndani kabisa, watu hawakuniona. Hili nilifunga mlango, tena hata geti nayo nilifunga, kwa hivyo hakuna mtu aliniona. Hata ndilo la kwanza. Yaani unaanza kuketi hivi, nasimama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu, unajichagulia pale kwa kuenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akili zako timamu, kwa fikra zako timamu, kwa matendo yako unayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo tunayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba siku ile, nitarudia, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Je, ukijua ya kwamba hapa kuna mtego ambao nimewekewa, utapitia hiyo njia? Na unajua kabisa mtego utakapo naswa hapa, nainuliwa juu, inabadilishwa vice versa, kichwa chini, mguu juu. Utapitia hapo. Unajua hiki ni kisima, wamefanya tu kukifunika funika hapa juu, lakini wamekifunika na matawi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pitia hapo. Sasa je, siku ile ifikapo ya kwamba Gabriel hatuko naye tena, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba mtu fulani hatuko naye tena, ameenda, ndio umefika kule sasa, umejiona ya kwamba mwili wako uko hapa, afu wewe mwenyewe uko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umejikuta kwamba mko wawili na unaona, kisha ghafla unatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili unauacha, utasema nini kwa yule aliyekutuma? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema ya kwamba kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Alisema naenda na nitakuja kama mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa hapa na ukashuhudia huyu amekuja. Je, una uhakika ya kwamba nitaingia katika uzima ule wa milele? Una uhakika ya kwamba niko na ujasiri wa kusema kile nilichokifanya? Bwana Yesu asifiwe. Uko na uhakika ya kwamba matendo yangu yangeonyesha, ningependa yaonekane na kila mmoja, maana nilifanya yaliyo mema machoni pa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Una uhakika? Na kama hauna uhakika, unawaza nini juu ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Unawaza nini juu ya kile ulichotumwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kesheni, anasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kesheni kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea, ili Kaweze kuokoka katika yale yatakayotokea ile siku, nikiwa sionekani katika uso wa dunia, muna mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa sina uwezo wa kuongea tena, sina uwezo wa kupumua, na nifanye kuchukuliwa nipelekwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwishowe nisionekane tena hata wale wanaonibeba. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa na nini cha kuongea? Nitakuwa na ushuhuda gani mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunastahili tukaweze kufanya uamuzi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunastahili tukaweze kuangalia. Kuna watu ambao wanaweka hazina zao kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweka hazina zao katika misimu. Kuna watu wanaweka hazina zao kwa ulevi. Kuna watu wanaweka hazina zao kwa washerati, kwa mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambiaje katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 6 mstari ule wa 19 hadi wa 21. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19 hadi 21.
Kitabu ni kile cha Mathayo mlango wa 6, soma mstari wa 19, 20 na 21. Nasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Msijiwekee hazina duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nikiweka kwa walevi nimeweka wapi? Unataka kusimama? Eh? Mtasimama hadi nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Nikiweka hazina kwa washerati nimeweka wapi? Nikiweka hazina zangu kwa masengenyo nimeweka wapi? Nikiweka hazina zangu kwa yale unayoyafanya ukiona kwamba ni asiri nimeweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na duniani, hebu rudia. Duniani
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
wevi huvunja, nondo na kutu vinakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wezi wanakuja na wanaramba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu unabaki kitupu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiweke hazina yako. Maandiko yanasema, endelea hapo mbele.
Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Amen. Bali jiwekeni hazina mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kusikoharibika kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hazina mbinguni kusikoharibika kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ruka nenda katika kitabu cha Malaki. Malaki 3 anza mstari wa 10. Tujue hizi hazina mbinguni tutaziwekaje.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Leteni zaka kamili ghalani. Ghala ni ipi? Naongea na watu walio hai, wenye masikio, wenye midomo, wenye sauti nzuri za kupeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leteni zaka kamili ghalani. Ghala ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani madhabahu yaliumbiwa nini? Haya madhabahu si ya watu kukanyaga. Madhabahu ni ya sadaka, ni ya kupeleka sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni pale ambapo tunapanda mbinguni, tunaweka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Kanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
wa majeshi, jue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
na kuwamwagieni baraka,
na kuwamwagieni baraka,
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
hata isiwepo nafasi ya kutosha Au la? Je, tunaweka hazina ghalani kweli ama ni zile ghala zingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wambea kwa wambea. Bwana Yesu asifiwe. Wazinzi. Bwana Yesu asifiwe. Washerati, maovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leteni zaka kamili ghalani. Rudi katika hiyo Mathayo. Mathayo 6:19 hadi 20. Tulikuwa tumefika mstari wa 20.
Wa 20.
Naam.
Bali jiwekeni hazina mbinguni,
Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu,
kusikoharibika kitu, nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Bwana,
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako.
Kwa kuwa hazina yako ilipo. Sasa mimi nimeweka hazina yangu kwa kusengenya, moyo wangu utakuwa wapi? Huko wataogopa. Bwana Yesu asifiwe. Simwambie moyo wako utakuwa wapi?
Amen.
Umesikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeweka hazina yangu katika uzinzi, moyo wangu utakuwa wapi?
Kwa uzinzi.
Nimeweka hazina yangu kwa ulevi, kwa mambo yasiyofaa, moyo wangu utakuwa wapi?
Huko huko.
Huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa uniangalii, sijui unayafanya ama ni vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mimi huwa napenda kuongea ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Uniangalie, usiniangalie, uangalie chini, ufunge macho, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Utajua mwenyewe na Mungu wako. Kama nimekugusa, halikugusa, haya, utabadilika. Nimenawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimetumwa tu kukupelekea ujumbe kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Wala sikutumwa niishi katika nyumba yako. Sikutumwa nile katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulijue hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo, hazina yangu ilipo, ndipo moyo wangu utakapokuwa. Nikiweka hazina yangu mbinguni, nitawekaje hazina zangu mbinguni? Maandiko yamesema leteni kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Saidieni watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaweza kuona mtu amelala njaa na anajua jirani yangu hapa hana kitu, na yeye yuko na bandari nzima. Bwana Yesu asifiwe. Yuko na pesa, anafurahikia yale mateso ya jirani yake, anafurahikia machozi ya jirani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwa wengine, tambua ya kwamba hapo ndipo hazina yangu ninapoiweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siweki mahali kwingine, hapo hapo ndipo ninapoiweka. Naona mtu ya kwamba huyu anahitaji kitu fulani, badala ya kwamba niko na uwezo nifanye hilo jambo, ninaenda kukaa vibarazani. Umemwona mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndivyo tulivyo. Hapo sitapata jibu, lakini kimya kinamaanisha yes. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi pata jibu, lakini jibu ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanakuja kwa ibada, ninaenda katika masengenyo, ninaenda katika kuzunguka nitafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaenda ninasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Ninafanya mambo yasiyofaa, ninafanya vitu ambavyo haviendani na mimi mwenyewe na kule nilikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilitolewa kule nije nifanye kazi, kama vile ambavyo amesema ya kwamba ninaenda kazini ili kufanya kazi, lakini saa hii nimelitolewa kule, baada ya kufanya ile kazi nimekuja na ninalala. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja na ninafanya mambo mengine kinyume na ile kazi iliyotolewa kule. Je, nikirudi huko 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 nilikotoka? Bwana Yesu asifiwe. Nilikotoka sio kule nyumbani, si Gongoni. Bwana Yesu asifiwe. Nilikotoka si Kilifi County, wala si upande gani.
Maana huko nako nilikuja, kuna mahali kwa ambako nilitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wanaojitambua ni akina nani, lakini wamejisahau. Bwana Yesu asifiwe. Je, utaendelea kujisahau mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale waliotumwa lakini wamesahau wito wako, wito wao. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea hivyo mpaka lini? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kubadilika, tunahitaji kuwa na mwelekeo unaoelekea mbinguni, heavenly mindset. Bwana Yesu asifiwe. Akili zetu zielekee mbinguni, zisielekee kwa mambo ya dunia haya hii. Mali zetu zielekee mbinguni, kumsaidia jirani yako, kumsaidia yatima ukiwa uko nacho. Heri umeenda ukatafuta kahaba, Bwana Yesu asifiwe, na ukawekeza kwa kahaba kuliko yule yatima, kuliko yule mzee ambaye hana chochote. Bwana Yesu asifiwe, kuliko wale wanaoteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejichagulia. Bwana Yesu asifiwe. Si tumejichagulia hivyo, tunaishi kwa hivyo. Tunahitaji mabadiliko katika maisha yetu. Nikitamatisha kwa kitabu hiki, twende katika kitabu cha Wafilipi, Wafilipi 4 mstari ule wa 8 na wa 9.
Kitabu ni kile cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 8 na wa 9, nasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo na ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mstari wa 9, mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye ndugu zangu, ikiwemo moyo wowote, ikiwemo hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyo ya kweli tunayajua. Bwana Yesu asifiwe sana, si ndio? Yaliyo ya kweli tunayafahamu. Anaendelea kusema yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwemo wema wowote, ikiwemo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunayatafakari hayo ama tunayatafakari yale mengine ambayo yamejificha? Bwana Yesu asifiwe. Tunatafakari yapi katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jibu ambalo utajijazia kwa moyo wako. Sema ya kwamba mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima nikaweze kuyatenda yale niliyojifunza kutokana kwa mtumishi, kwa kutokana kwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna wachungaji vituko. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza sikia kuna mchungaji amebaka mshirika na mchungaji amebaka mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na wako, lakini wachungaji wenye Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio tunaojifunza kutoka kwao kama mchungaji wetu, maana tangu alipokuja huko hatujasikia sifa yoyote mbaya kumwelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hatujasikia chochote kibaya kumwelekea. Je, tunajifunza kutoka kwake ama tunajifunza kutoka kule kwengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, ninapoita wanajua huyo ni mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.